Kelvin alikuwa mtoto shuleni ambaye kila mtu alitaka kuwa rafiki yake, lakini mama yake Kelvin alikuwa na jicho moja tu na alikuwa akifanya kazi kama mfanya usafi kwenye ile shule. Alikuwa akimwonea mama yake aibu na hakutaka hata siku moja aonekane akiwa naye. Siku moja mama yake alikuja darasani kuangalia matokeo yake. Wanafunzi wenzake walimcheka walipogundua kuwa yule ni mama yake. Kwa kuhisi kufedheheshwa, Kelvin alimchukia mama yake zaidi. Alipofika umri wa miaka 18, aliondoka nyumbani kwao. Alioa na kupata mtoto na hakuwahi kuongea na mama yake tena. Miaka michache baadaye, mama yake alikuja kumtembelea nyumbani kwake. Mtoto wake alipiga kelele, "Baba, mzuka!" Kelvin alimfokea mama yake na kumwambia asirudi tena. Kesho yake alijiona ana hatia kwa kumfokea mama yake. Aliamua kwenda kwa mama yake kwenda kumwomba msamaha. Alipobisha hodi, hakuna aliyeitikia. Majirani walimwambia kuwa mama yake alishapoteza maisha. Alimwachia barua yenye ujumbe uliosema, ulipokuwa na miaka 4, wewe na baba yako mlipata ajali ya gari. Baba yako alikufa, lakini wewe ulipoteza jicho moja. Nilitoa jicho langu moja na kukupa ili usionewe. Maisha yako yote umeiona dunia kupitia jicho langu. Nilikupenda siku zote. Funzo: nyuma ya ukimya wa wazazi kuna mambo mengi wameyatoa sadaka na wana upendo uliopitiliza. Wametoa kila kitu, hata vile ambavyo hawakuweza kuvimudu, ili tu wakuone ukiwa na furaha. Wathamini angali bado wapo.